Shalom wapendwa katika Bwana. Mnamo tarehe 15 Juni saa 1:36 usiku, Mtume na Nabii Mwasha alipata unabii kutoka kwa Mungu. Na huu unabii ulikuwa unasema, nasikia sauti ya mizinga 21 na nyimbo ya taifa ikiimbwa. Na siku ya leo tarehe 29 mwezi wa 7, ile mizinga 21 imepigwa. Na mizinga 21 huwa inapigwa pale rais anapoapishwa au rais anapokufa. Kwa hiyo ambacho Mungu alikuwa anasema naye ni juu ya kifo cha kiongozi mkubwa wa nchi ambaye ni rais wetu mpendwa Benjamin William Mkapa. Tunapenda kutoa rambirambi zetu na salamu zetu za pole katika nchi yetu Tanzania, na tunapenda kuomba Mungu aendelee kutufunika Tanzania. Lakini pia tunapenda kuwasihi Tanzania wawe katika hali ya utulivu. Tuendelee kumsihi Mungu, maana Mungu kwa kusema na mtume na nabii juu ya hili jambo, maana yake Mungu anafahamu Tanzania. Na ndio maana hata tarehe 16 ukiingia kwenye Facebook page yake tarehe 16, mtume na nabii aliendelea kusisitiza kwamba hili jambo lipo karibu sana. Tarehe 15 alisema na alisisitiza. Kwa hiyo tuendelee kuomba na tuendelee kuamini manabii wapo. Manabii wapo na wanaongea, na manabii ni sauti ya Mungu juu ya nchi yako.